Ni matumaini yangu u mzima na buheri wa afya, mtazamaji wa Sibuka TV. Karibu kwenye kipindi cha afya, kipindi ambacho kinakujia hapa Sibuka TV kila siku ya Jumanne kuanzia saa 1:30 hadi saa 2 kamili, na marudio ni kila siku ya Alhamis muda kama huo huo. Langu jina ni Samson Johnson, siko mwenyewe, ninakuwa na wataalam mbalimbali ambao wanatusaidia katika masuala mbalimbali ya kiafya, maswali ambayo tunakuwa nayo, yale ambayo yanajiri katika jamii kuhusiana na afya na maoni mbalimbali ambayo tunayapokea kutoka kwa watazamaji wetu wa kipindi cha afya. Ndio yote tunakuletea hapa Sibuka TV. Nikukumbushe pia tunapatikana kupitia mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na YouTube kama TVSibuka EAGT. Kama nilivyokuambia, siko mwenyewe, niko na mgeni ambaye yeye anakuwa mara nyingi ni mtaalamu wa afya. Karibu sana na hongera sana, karibu sana kwenye studio zetu kwenye kipindi cha afya.
Asante sana. Asante sana.
Tumekuwa nawe kwenye kipindi cha pili sasa.
Ndio.
Sasa kwa faida ya mtazamaji ambaye ndio anajiunga nasi, nikupe nafasi uweze kujitambulisha.
Asante. Kwa majina naitwa Anita Francis Mganga. Mimi ni mkunga mtaalam, lakini pia ni mtaalamu wa unyonyeshaji wa maziwa ya mama katika miezi 6 ya mwanzo na ni kocha wa wanawake baada ya kujifungua.
Ndio.
Ndio.
Naam, mtazamaji wa Sibuka TV, kama ulivyosikia ni kocha wa wanawake. Leo tuko na mkunga ambaye atatufundisha mengi kuhusiana na masuala ya ukunga, na mada yetu kubwa leo tutazungumzia kuhusu matatizo ama changamoto za unyonyeshaji kwa mama. Changamoto za unyonyeshaji kwa mama. Kama ndio unajiunga nasi, unaweza kukaa karibu kabisa na kalamu yako tuweze kumsikiliza mtaalamu wa afya. Kabla sijaenda mbali, kwanza nikupongeze sana.
Ndio. Asante.
Wiki hii nimeona kwenye mitandao ya kijamii kwamba umeweza kushinda tuzo. Wanasema Women
Health Advocate.
of the Year.
Yeah.
Yeah, tuzo ya Women Health. Tuzo hizi zinatolewa na nani bwana?
Tuzo hizi zimetolewa na taasisi inaitwa AfriGrow Choice Award ambao kazi yao kubwa ni kuibua watu mbalimbali ambao wanafanya vizuri katika sekta tofauti tofauti, iwe ni sekta ya afya, watangazaji wa kwenye mambo ya jamii na mambo mengine. Wao kazi yao kubwa ni kutoa tuzo kwa ajili ya kuwapa tu heshima na kuwatambulisha kwamba hawa ni watu wanafanya vizuri katika jamii. Kwa na mimi nimekuwa ni miongoni mwa watu ambao katika mwaka huu 2025 nimepata tuzo ya Women Health Advocate kutokana na shughuli zangu za utoaji elimu hususan ya unyonyeshaji katika jamii zetu.
Basi kwa pamoja sisi na watazamaji wa Sibuka TV, kama mlivyosikia, mtaalamu wetu wiki hii ameweza kushinda tuzo ya kuwa mwanaafya bora ambaye anazungumzia masuala ya afya katika jamii yetu.
Kabisa.
Sasa kwa pamoja sisi na watazamaji tunakupongeza sana na wamenituma nikupe mkono wa pongezi.
Asanteni sana. Shukrani, shukrani.
Ndio, ndio. Mtazamaji wa Sibuka TV, tuko na kocha wa wanawake mkunga. Mada kubwa kwa siku ya leo ni kuhusu matatizo ya unyonyeshaji kwa mama.
Ndio.
Kocha,
Ndio.
leo tunataka tuzungumze kuhusu matatizo ya unyonyeshaji kwa mama.
Ndio.
Tunafahamu kwamba tumeanza mada hii wiki iliyopita, umetufundisha nini maana ya kunyonyesha, ukagusia kidogo faida pia za kunyonyesha, lakini leo tunakuja tena tunataka tuzungumze kuhusu matatizo ya unyonyeshaji kwa mama.
Ndio.
Sasa kabla sijakupa nafasi uende mbali zaidi, sasa kwa faida ya kuna watazamaji wengine wanajiunga nasi leo, utueleze kwamba kwa ufupi nini maana ya unyonyeshaji na changamoto ama tunaposema matatizo ya unyonyeshaji kwa mama tunamaanisha nini?
Asante sana.
Ndiyo.
Unyonyeshaji ni tendo la mwanamke kumweka mtoto katika titi lake aweze kunyonya au kukamua maziwa ya mama na kumpatia mtoto pale ambapo mama anakuwa hayupo.
Ndiyo.
Kwa hiyo mambo haya tunasema ni unyonyeshaji wa maziwa ya mama.
Ndio unyonyeshaji.
Na watu wengi wanafahamu kwamba unyonyeshaji ni kitu ambacho kila mtu anakijua, ni kitu ambacho ni rahisi, lakini ukweli ni kwamba unyonyeshaji sio jambo rahisi, linaambatana na changamoto ambazo mwanamke anahitaji kupata msaada kwa ajili ya kuweza kuzitatua na kuweza kukabiliana nazo na hatimaye akafanikiwe katika Kumnyonyesha mtoto wake hususan katika miezi 6 ya mwanzo bila kumpatia maji, uji au kitu chochote isipokuwa maziwa yake tu.
Naam. Ndio.
Ndio.
Sasa taalam, leo tunataka tuzungumze kuhusu changamoto za unyonyeshaji kwa mama.
Ndio.
Sasa ni kipi kinasababisha ama ni sababu zipi ambazo zinapelekea changamoto za unyonyeshaji kwa mama?
Ziko baadhi ya changamoto ambazo mama baada ya kujifungua anaweza kukutana nazo. Changamoto ya kwanza ni upungufu wa maziwa ya mama, lakini pia mama kuhisi matiti yake yamejaa sana, yanavimba na kuuma. Lakini pia maumivu ya chuchu na kupata vidonda. Mama pia anaweza kukutana na changamoto ya mtoto kukataa kunyonya. Lakini pia maumivu ya tumbo kwa watoto. Hizi ni changamoto ambazo zinaambatana na tendo la kunyonyesha katika hii miezi 6 ya mwanzo. Lakini pia mama kuwa na msongo wa mawazo, lakini na kuchoka.
Ndiyo.
Pia ni miongoni mwa changamoto ambazo wakina mama wanakutana nazo. Na kuna changamoto nyingine, mama kuwa na chuchu bapa au chuchu iliyoingia ndani. Zote hizi ni changamoto ambazo kipindi cha unyonyeshaji zinaweza kujitokeza na kwa namna moja au nyingine zinafanya mama ashindwe kufanikisha unyonyeshaji sahihi vile unavyotakiwa.
Asante sana. Sasa tuanze na changamoto ya kwanza. Umezungumza kuhusu upungufu wa maziwa.
Ndio.
Maanake ukimaanisha upungufu wa maziwa ya mama kwa mtoto. Kwa faida sasa ya mtazamaji, ni sababu gani ambazo zinapelekea upungufu wa maziwa ya mama?
Asante. Napenda ifahamike kwamba uzalishaji wa maziwa ya mama unategemea matumizi. Yaani kadiri mama anavyonyonyesha ndipo maziwa yatazalishwa zaidi. Sasa mara nyingi mama baada ya kujifungua anapochelewa kumweka mtoto katika titi lake ndani ya lile saa la kwanza, kipindi kilichopita nilisema ni muhimu mama amweke mtoto katika titi lake ndani ya saa la kwanza baada ya kujifungua. Kwa hiyo anapochelewa itapelekea pia maziwa kuchelewa kutoka, lakini pia mama kutonyonyesha mtoto wake mara kwa mara mchana na usiku. Ni muhimu sana mama aweze kunyonyesha. Lakini mama anapokuwa na msongo wa mawazo au mama anapopata lishe duni au kuwa na matatizo ya kiafya, mfano ya magonjwa kama magonjwa ya tezi, mama anaweza kupata changamoto ya kuwa na uzalishaji mzuri wa maziwa.
Daktari, tukibaki hapo, kumekuwa na maswali mengi pia yamekuwa yakiendelea katika jamii, hasa swala la upungufu wa maziwa kwa mama.
Ndiyo.
Swala la kwanza, wengi wanasema dawa za uzazi wa mpango ni sehemu inayochangia kupelekea upungufu wa maziwa ya mama, ambapo dawa hizi wengi wamekuwa wakizitumia mara baada ya kujifungua na wengine labda walizitumia nyuma sana. Sasa wanasema kwamba zinachangia upungufu wa maziwa. Unaweza kutusaidia hapo kwanza?
Asante kwa swali zuri. Tukizungumzia kuhusiana na njia za uzazi wa mpango, zipo ambazo ni salama na hazihusiani na kufanya mama asipate maziwa ya kutosha wakati ananyonyesha. Lakini pia zipo mfano kuna vidonge vya uzazi wa mpango ambavyo vina homoni mbili, tunasema vile mama anaponyonyesha hashauriwi kuzitumia kwa sababu zinaweza kufanya homoni zake ndani ya mwili zishindwe kufanya kazi vizuri katika kuzalisha maziwa. Hivyo ni vema sana mama kabla hajatumia njia ya uzazi wa mpango amwambie mtoa huduma kwamba yeye ananyonyesha ili apatiwe njia ambayo inaendana na hali yake. Lakini matumizi ya wakati uliopita hayana uhusiano wa moja kwa moja na upungufu wa maziwa ya mama kipindi cha wakati ule mama ananyonyesha, ndio kujifungua, ndio.
Isipokuwa matumizi ya wakati mara baada ya kuweza kujifungua. Kumekuwa pia na maswali mengi kweli. Swala la mfano, kuna kina mama wengi wamepitia upasuaji wa maziwa au matiti. Sasa kabla hawajajifungua, je, ni sababu nayo inayopelekea mbeleni kupata changamoto ya upungufu wa maziwa?
Ya, inaweza kuwa ni sababu, kwa sababu kama mama amefanyiwa operation, huenda kuna vitu vya msingi vimeondolewa au mama tayari anakuwa na hitilafu tofauti na yule ambaye titi lake halina jeraha lolote wala halijafanyiwa upasuaji. Kwa hiyo kuna uwezekano ndio kwa baadhi ya operation katika matiti zikawa ni chanzo cha mama kushindwa kuzalisha maziwa vizuri. Lakini kwa yule mama ambaye Hana changamoto yoyote, hajafanyiwa upasuaji wowote kwenye titi lake, anaweza kunyonyesha na kuzalisha maziwa ya kutosha bila changamoto yoyote.
Asante sana. Vipi kuhusu matatizo ya homoni? Kwamba kuna watu wanakuwa na matatizo ya homoni hasa kina mama katika miili ya kawaida.
Ndio.
Hiyo nayo ni sababu inayopelekea labda upungufu wa maziwa ya mama.
Yeah, nimesema hapa mfano matatizo ya magonjwa kama tezi. Tezi inasababishwa na hizi homoni ya thyroid hormone zinakuwa na changamoto. Kwa hiyo kuna baadhi ya matatizo ya kuzalishwa maziwa vizuri yanaweza kusababishwa na kasoro za homoni ndani ya mwili, ikiwemo hata hizi homoni ambazo zinahusika na uzalishaji wa maziwa. Kuna homoni za aina mbili. Homoni ambayo inahusika kutengeneza maziwa inaitwa prolactin. Kwa hiyo kama kutakuwa na hitilafu katika uzalishaji wa hiyo homoni, kuna uwezekano hata uzalishaji wa maziwa ukawa ni mdogo. Lakini pia kuna homoni ambayo inaitwa oxytocin ambayo kazi yake ni kufanya yale maziwa yaliyotengenezwa sasa yatoke nje ya titi yamfikie mtoto. Kwa hiyo pia kama mwili una changamoto ya uzalishaji wa hii homoni ya oxytocin, kuna uwezekano pia maziwa yakawa ndani ya titi lakini yasiweze kutoka nje na mtoto akayapata.
Asante. Kumekuwa na dhana ingine pia.
Ndio.
Mtoto ambaye anashindwa kunyonya au mtoto akishindwa kunyonya kwa muda mrefu kutoka kwa mamake, huenda ikawa ni tatizo kwa mtoto. Baadaye mbeleni utatuelezea kabisa katika sababu nyingine.
Ndio.
Wanasema kwamba ni chanzo cha kusababisha upungufu wa maziwa ya mama.
Ya, kama wasikilizaji wamenisikia vizuri nimesema moja ya kitu cha muhimu cha kuchochea uzalishaji wa maziwa ni muhimu sana mama anyonyeshe mara kwa mara. Kwa hiyo mtoto asiponyonyeshwa mara kwa mara, ufanyaji kazi wa mwili katika kuzalisha maziwa utapungua, kwa sababu hii miili ya kina mama inafanya kazi kwa hizo homoni, lakini pia inazalisha maziwa kulingana na matumizi. Kadiri ambavyo mama ataonyesha mahitaji ni makubwa, ndivyo mwili utakavyozalisha zaidi. Lakini kama maziwa yatatengenezwa yatabaki kwenye titi na hayatatoka, kwa hiyo mwili utapokea ile taarifa kupitia hizi homoni kwamba uzalishaji tulioufanya ni mkubwa, hatutakiwi kuendelea na uzalishaji. Kwa hiyo haya mambo yanaingiliana sana na yanachochea sana katika kufanya mama awe na maziwa ya kutosha au awe na maziwa kidogo.
Sasa hili ni kwako kama mtaalamu.
Ndio.
Tufanye nini ama kina mama wafanye nini ili waweze kuongeza sasa maziwa ama suluhisho la upungufu wa maziwa kwa kina mama ni?
Asante. Jambo la muhimu kwanza, mama anapaswa kuhakikisha mara baada ya kujifungua mtoto wake ananyonya mara kwa mara mchana na usiku. Yaani, na kuna watoto ambao wanalala sana. Mama anapaswa kuzingatia kati ya masaa 2 mpaka 3 ahakikishe mtoto wake amenyonya. Lakini pia ni muhimu kuangalia mahitaji ya mtoto. Kuna wakati kabla ya haya masaa 2 mpaka 3 mtoto anaonyesha kwamba anajilambalamba mikono, anageuza shingo huku na huku, anatoa ulimi. Hizo ni dalili anamwambia mama nina njaa. Kwa hiyo mama anatakiwa kuzingatia kumnyonyesha mara kwa mara. Lakini pia ni muhimu mama ale chakula cha kutosha ambacho kinazingatia yale makundi ya chakula, kwa sababu mahitaji ya kilishe katika mwili wa mama kipindi cha kunyonyesha ni makubwa. Kwa hiyo mama atakapokuwa hapati mlo kamili, na unakuta wengi mtu ananitafuta amemaliza wiki 2, wiki 3 amejifungua, yeye ni mtori, uji, supu, chai. Ulaji huo unamfanya pia mama ashindwe kupata virutubisho vya kutosha kwa ajili ya kuchochea uzalishaji wa maziwa. Kwa hiyo ni muhimu mama akala chakula cha kutosha.
Na hilo katika ulaji.
Ndio.
Nadhani itabidi utuandalie somo zuri la
Kabisa, kabisa. Tutakuwa na somo zuri ambalo linahusu namna gani mama anapaswa kula baada ya kujifungua.
Na hilo katika ulaji.
Nataka nidakie hapa. Na hilo katika ulaji hapo itabidi utuandalie somo zuri ambalo linahusu aina ya lishe ama ulaji kwa mama ambaye ananyonyesha.
Ndio.
Nadhani itakuwa ni sehemu ya utatuzi mzuri sana.
Ya kabisa, nitaandaa somo maalum ambalo tutajifunza mama baada ya kujifungua ni mambo gani ya kuzingatia katika ulaji ili kuweza kumweka sawa yeye pamoja na mtoto wake.
Mambo ni mengi na ni mazuri, lakini leo inabidi tubaki hapa hapa kwenye changamoto.
Ndiyo.
Umesema changamoto ya pili ni vidonda kwenye chuchu.
Ndiyo.
Nayo ni miongoni mwa changamoto ambayo umeisema, vidonda kwenye chuchu.
Ndiyo.
Sasa ningependa kwanza tuweze kujua sababu ya vidonda ama vinasababishwa na nini?
Vinasababishwa na uwekaji mbaya wa mtoto kwenye titi.
Ndiyo.
Kuna uwekaji ambao unapaswa kuzingatiwa mama anaponyonyesha ili mtoto aweze kupata maziwa vizuri na asiweze kumchubua mama chuchu, kwa sababu akiwekwa vibaya mtoto anatumia nguvu nyingi kuvuta maziwa, kitu ambacho kinafanya ile ngozi ya titi la mama kuweza kuchubuka. Lakini pia kutumia sabuni na kuosha titi mara kwa mara inapelekea pia kuondoa yale mafuta mazuri ambayo yanafanya hii ngozi ya titi kuwa laini na mama anakuwa mkavu. Kwa hiyo wakati ananyonyesha ni rahisi kuweza kuchubuka. Hizo ni sababu kubwa za msingi ambazo zinafanya mama kupata vidonda na kuumia anapokuwa akinyonyesha mtoto wake. Mama huyu anaruhusiwa kuendelea kunyonyesha, lakini anapaswa kumweka mtoto vizuri. Na nimeshakutana na wakina mama wengi, baada ya kuwaelekeza anaponyonyesha anajikuta ile changamoto inaisha. Ni muhimu sana kila mwanamke katika titi lake ana mzunguko mweusi unaozunguka chuchu. Kwa hiyo mtoto anapaswa kunyonya kwenye ule mzunguko mweusi na sio anyonye chuchu, kwa sababu kwanza kwenye ule mzunguko mweusi ndani yake ndipo kuna ile mirija minene ambayo inakusanya maziwa inatuama pale. Kwa hiyo mtoto akinyonya katika ile sehemu ni rahisi maziwa kutoka bila kutumia nguvu kubwa. Lakini pale ambako chuchu inaanza kutokeza kutoka kwenye ule mzunguko mweusi, mirija inaanza kuwa miembamba ili iweze kutokeza katika chuchu ya mama. Sasa mtoto akinyonya chuchu peke yake anatumia nguvu nyingi kuvuta maziwa kutoka kwenye mirija miembamba kuja kwenye mirija minene, kitu ambacho kwake ni lazima amchubue mama. Ndio.
Mbali na sijui nibaki hapo hapo.
Ndio.
Kumekuwa na imani kwamba kina mama wanaokuwa na allergy, kuna mtu anakuta na allergy ya samaki, wengine wana allergy ya tunda fulani, akila basi anawashwa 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 anawashwa. Sasa wanasema maziwa wanasema maziwa ya mama anapomnyonyesha mtoto anaweza mtoto akapata shida kama mama ni mtu mwenye allergy. Kwa ni moja kati ya changamoto ambazo zimekuwa nimeona sana, imekuwa mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa nakuuliza wewe kama mtaalamu, ni kweli mama anapokuwa na allergy kupitia maziwa inaweza kwenda kwa mtoto pia?
Mama ni mtu huru na mtoto ni mtu huru. Kwa hiyo haina maana kwamba mama akiwa na allergy ya kitu fulani basi na mtoto anaweza kupata allergy na kitu hicho.
Maanake jamii inapaswa ifute hiyo dhana.
Yes, lakini kuna baadhi ya vyakula ambavyo anaweza kuvila mama, mfano vyenye viungo vikali sana, vinaweza kupelekea changamoto kwa mtoto, hususan ya gesi, tutakuja kuzungumza hapo baadaye. Lakini ugonjwa kama allergy katika mwili wa mama hauna uhusiano wa moja kwa moja na maziwa ambayo anamnyonyesha mtoto wake.
Ndio.
Ndio.
Asante sana hapo. Sasa umezungumza kidogo kuhusu vidonda hivi ya kwenye chuchu.
Ndio.
Nikupe tena kama mtaalamu, nadhani kina mama sasa wenye vidonda unaweza kuwashauri nini?
Jambo la pekee ambalo ninawashauri kwanza ni kuhakikisha ananyonyesha kwa usahihi. Hakikisha mdomo wa mtoto unaingia katika mzunguko mweusi unaozunguka chuchu ili mtoto aweze kunyonya na kuto kukusababishia maumivu. Lakini pia ni muhimu sana kuepuka kuosha titi mara kwa mara kwa maji na sabuni. Wakina mama wengi wamekuwa labda ameoga asubuhi vizuri, akatoka kidogo akaenda mahali, akirudi anaambiwa kaosha hilo titi, usimnyonyeshe mtoto. Kwa hiyo mama tena anaenda kuchukua sabuni anaosha titi. Fahamu kwamba kwenye titi, ile ngozi ya titi hasa hii nyeusi kuja kwenye chuchu, kuna mafuta ya asili ambayo yanazalishwa kwa ajili ya kusafisha hii ngozi. Kwa hiyo mama anapokuwa na tabia ya kuosha mara kwa mara, anaondoa yale mafuta ya asili na kusababisha ngozi kuwa kavu na mwisho kupasuka. Lakini pia ni muhimu kuepuka kupaka losheni hizi zenye alcohol kwenye titi, nayo ni chanzo cha kufanya hii ngozi kuwa kavu. Lakini pia kwa mama ambaye tayari sasa ana vidonda na anajisikia maumivu, ni muhimu kuelewa kwamba mara baada ya kumaliza kunyonyesha anaweza kukamua maziwa yake akapakaza kwenye vile vidonda. Hiyo inasaidia kufanya vidonda vile vipone kwa haraka. Lakini pia anaweza kuvaa sidilia ambazo ni za pamba.
Akivaa sidiria za pamba zinasaidia pia kuchochea uponyaji wake na kutochochea vile vidonda kukua zaidi. Lakini baada ya kufanya yote haya, akiona bado kuna changamoto anaipata, mama huyu ninamshauri kuwahi katika kituo cha kutoa huduma za afya kuonana na wataalam kwa ajili ya uchunguzi na matibabu pale inapobidi.
Ndiyo daktari.
Ndiyo.
Tunaendelea. Umesema sababu nyingine ni msongo wa mawazo.
Ndiyo.
Msongo wa mawazo. Nimetafakari nikasema sasa ina maana kina mama watakiwa kuwaza pesa. Huo ni mfano mdogo, lakini nataka kujua ukizungumza msongo wa mawazo unapelekea upungufu ama changamoto katika unyonyeshaji wa mama.
Yeah.
Kivipi ama ni kivipi msongo wa mawazo ama ni sababu gani za kimsongo wa mawazo ambazo zinafanya mama aathirike kwenye mfumo mzima wa unyonyeshaji?
Asante kwa swali zuri. Mara nyingi msongo wa mawazo unaingiliana na ufanyaji kazi mzuri wa mwili katika masuala ya homoni. Kama nilivyosema, homoni zinapoingiliwa ni zinaweza kupelekea changamoto ambayo itafanya uzalishaji wa maziwa pia usiwe mzuri.
Sio mzuri.
Na mara nyingi msongo wa mawazo unaweza kusababishwa kwanza na yale matamanio makubwa ya mama. Kuna lile kwamba nikijifungua mume wangu atafanya 1 2 3, anarudi nyumbani mume afanye yale ambayo alikuwa akitarajia. Kwa hiyo inampelekea mama kupata shinikizo, msongo wa mawazo.
Ama msongo wa
Lakini pia mwingine alitarajia kwamba nimeenda kujifungulia kwa mama yangu mzazi au kwa mama mkwe, basi nikiamka tu asubuhi nitawekewa maji chooni ya kuoga, nitapikiwa, lakini unakuta mambo ni tofauti. Kwa hiyo mama anapitia msongo wa mawazo kwa kukosa msaada wa familia, lakini pia kutopata usingizi wa kutosha. Mara nyingi katika miezi mitatu ya mwanzo watoto wanakuwa ni wasumbufu sana, wanalia sana, analala mchana, usiku yuko macho. Kwa hiyo mama anakosa muda wa kulala, inamfanya sasa anapata changamoto ya mawazo. Lakini pia mabadiliko ya homoni pia yanamfanya mama kuwa mtu mwenye mawazo. Alizoea kujiona pia akiwa yuko ana katumbo fulani flat, sasa amejifungua tumbo linatepeta, watu wanaokuja kumuona pale wanaambia umenenepa. Kwa hiyo inamfanya mwenyewe anajikataa, yani anajiona kumbe kujifungua ndio kumenifanya niharibike hivi. Lakini hata akisimama mbele ya kioo, akivaa nguo zake za zamani hazimtoshi tena. Kwa hiyo yote haya yanachochea mama kupata msongo wa mawazo ambao unapelekea sasa kuharibu uzalishaji wake wa maziwa.
Nadhani hapo sasa kuna jukumu la watu waliomzunguka mama.
Ndiyo.
Kuna jukumu nimeona hapo, kuna jukumu la kuweza kufanya ili kuweza kumsaidia huyu mama asiweze kuwa kwenye msongo huu wa mawazo. Sasa nataka niweze kujua msongo wa mawazo unapelekea upungufu wa maziwa mpaka inaleta changamoto ama unaenda kuathiri nini kwa mama sasa? Tukirudi sasa kwenye unyonyeshaji. Umetueleza vizuri sababu ambazo zinapelekea huu msongo wa mawazo, lakini nilikuwa nataka utuambie pia kidogo pia sasa huu msongo wa mawazo unaenda kuathiri wapi kwa mama huyu ambaye ananyonyesha?
Ndiyo. Aha, asante. Ufanyaji kazi wa miili yetu una katika uzalishaji wa homoni unafanyika katika ubongo.
Ndio.
Na mama anapokuwa na mawazo, mawazo tunajua yanapatikana wapi? Kwenye ubongo.
Kwenye ubongo.
Kwa hiyo hata ule mfumo wa kufanya kazi za tutoe homoni hii, ifanye hichi, ifanye hichi, unakuwa unaharibika. Kwa hiyo sasa mama anayenyonyesha ni muhimu sana kwa namna yoyote ile kuhakikisha kwamba haingii katika msongo wa mawazo ambao utampelekea kuchosha ubongo katika kufanya kazi ya kuzalisha homoni ambazo ni muhimu sana kwa ajili ya unyonyeshaji.
Tumeshazungumza kuhusu changamoto ya kwanza ambayo ni upungufu wa maziwa, lakini pia daktari ametueleza kuhusu msongo wa mawazo, ametueleza pia kuhusu vidonda kwenye chuchu. Lakini pia daktari, tunaendelea naye, umetueleza kuhusu maumivu ya tumbo kwa mtoto.
Ndiyo.
Sasa tunarudi tukisema maumivu ya tumbo kwa mtoto, ni kipi kinasababisha mtoto kupata haya maumivu?
Jamii yetu imezoea kusema ana chango. Ukija hospitali chango sisi hatutambui kama ni ugonjwa, yaani ni lugha ambayo ipo kwenye jamii. Hata wakina mama wanapojifungua wanapata haya maumivu. Na kwa nini mama anapata maumivu ya tumbo? Sio mtoto tu, mama pia katika wengine ile wiki 1 mpaka 2 za mwanzo huwa wanapata maumivu ya tumbo ambao pia jamii inaita chango la uzazi.
Ndio.
Lakini kitaalamu yale ni maumivu. Na kinachosababisha, nimesema hapa kwamba ili maziwa yaliyotengenezwa yaweze kutoka nje ya titi, kuna homoni inaitwa oxytocin inatakiwa kumwagwa ili maziwa yatoke.
Sasa homoni hiyo pia ina kazi nyingine. Ina kazi ya kufanya kizazi cha mama ambacho kilitunza mtoto kikatanuka, sasa hivi kinatakiwa kirudi katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo hii homoni inapomwagwa muda mama ananyonyesha ili maziwa yatoke, muda huo mama atasikia maumivu makali ya tumbo kwa baadhi ya wanawake, kwa sababu kuna zoezi la kukiminya kile kizazi kirudi katika hali yake ya kawaida.
Ndiyo.
Lakini pia kazi nyingine ya hiyo homoni ni kufanya mama aweze kupunguza kutoka ile damu ya baada ya kujifungua. Na ndio maana hata wakina mama wanapojifungua tu pale, wanaojifungua wanachomwa sindano kwenye paja, kwa sababu hiyo ndo homoni ya oxytocin ile tunasema ni ya kutengeneza, ili kuweza kusaidia mwili kuweza kufanya huu mchakato wa kizazi kujikakamua na kuzuia damu zisitoke. Kwa hiyo pia na kwa watoto sasa, maumivu haya ya tumbo yanasababishwa na kumeza hewa ndani ya tumbo lake, kwa sababu kama hatawekwa vizuri kwenye titi la mama, hata kamata ule mzunguko mweusi, atanyonya tu chuchu peke yake. Watoto wengi utawasikia akinyonya anatoa ile miruzi ya hiyo inafanya mtoto anameza hewa. Lakini pia hata anapolia mtoto anameza hewa. Kwa hiyo hii yote inapelekea maumivu ya tumbo. Lakini pia kuna baadhi ya vyakula mama anapovila, mfano hivi vyenye gesi, labda hizi jamii ya kunde, kuna baadhi ya watu wakizitumia inafanya wawe na gesi nyingi.
Ndiyo.
Kwa hiyo kwa mama wa aina hiyo pia kuna uwezekano gesi ikaenda kwenye maziwa na mtoto akameza gesi. Lakini pia wapo ambao wakitumia kabichi anapata maumivu, anapata gesi tumboni, na gesi ile pia inaweza kufika kwa mtoto kutokana na kile chakula ambacho amekula mama. Lakini pia wakina mama ambao wanatumia viungo vikali katika mapishi ya vyakula, viungo vikali vile tunavifahamu, kuna baadhi wanapovitumia hivyo vinaweza kwenda pia kwenye maziwa na kufanya mtoto apate gesi. Lakini pia mtoto kunyonya ile haraka haraka, yani labda mama alimwacha mtoto na njaa ya muda mrefu, au maziwa ya mama yanatoka kwa spidi kali, kwa hiyo kuna uwezekano kufanya mtoto pia akameza hewa nyingi tumboni na ikamsababishia maumivu ambayo tunasema ndo kuumwa kwa tumbo.
Asante sana. Wanasema mtoto akiumwa na tumbo, wataalamu sasa hawa tiba za mtandaoni, sasa ni mtandaoni au ni kwenye jamii, kwamba mama wataalamu wa mchongo kwamba mama anaweza akachukua mfuko wa mbaazi zilizoganda akaweka kwenye chuchu, mtoto akanyonya akapona.
Ndiyo. Wataalamu wa mchongo hao.
Hiyo ni tiba yao wanaopendekeza. Sasa ujibu hapo, alafu na wewe tuambie kitaalamu sasa, tiba ya kutibu maumivu ya tumbo kwa mtoto sasa ni nini?
Ndiyo. Maumivu ya tumbo. Asante kwa swali zuri. Siwezi kuingilia sana masuala ya imani. Unajua kuna vitu vinasema imani, lakini kuna uhalisia.
Na kuna uhalisia.
Maumivu ya tumbo kama nilivyosema sababu zake na hata matibabu yake huwa kwanza kwa watoto hayahitaji dawa. Kwa sababu hii ni hali ya mfumo wa mwili wa mtoto kushindwa tu kuitoa ile gesi. Mtu mzima anaweza akacheua mwenyewe, tunasikia tunabeua ile kwa nguvu tunatoa gesi. Lakini kwa mtoto kutokana na mfumo wake kuwa dhaifu bado hana uwezo wa kuitoa ile gesi mwenyewe. Kwa hiyo kwanza cha kushughulikia ni kuhakikisha kwamba mtoto anawekwa vizuri kwenye titi wakati ananyonya. Ni muhimu sana ili asiweze kumeza hewa nyingi. Lakini pia mama anatakiwa kumnyonyesha mtoto kama nilivyosema mara kwa mara ili mtoto asiwe na njaa na akanyonya kwa pupa. Na yule mama ambaye akinyonyesha maziwa yanatoka kwa spidi kali, basi anaweza kuyakamua kidogo ndipo amweke mtoto anyonye ili asiweze kunyonya kwa pupa na kupaliwa na kumeza gesi.
Ndiyo.
Lakini pia matibabu pekee ambayo hata madaktari bingwa wa watoto duniani wanashauri ni kumcheulisha mtoto.
Ndiyo.
Mama baada ya kumaliza kumnyonyesha mtoto wake anapaswa kumweka hapa begani ili mtoto acheue na kutoa gesi. Lakini pia mama anaweza kumfanyisha mtoto mazoezi, tunasema tummy time, mazoezi ya tumbo ili kuweza kumtoa gesi. Anaweza kumlaza kwa tumbo kwenye mapaja yake, akamasaji eneo la mgongoni, mtoto akacheua. Lakini pia anaweza kumlaza kitandani kwa mgongo, akashika ile miguu ya mtoto, akawa anaupeleka mmoja ndani mmoja nje, kama ananyonga baskeli, yani ile tendo la kunyonga baskeli tunaenda hivi. Kwa hiyo unapeleka mguu mmoja ndani mmoja nje. Kwa hiyo kile kitendo kinakandamiza misuli ya tumbo na kufanya mtoto ajambe. Hiyo inafanya pia gesi itoke. Lakini nyingine mama anaweza kutumia Hili eneo lake la vidole, akapaka mafuta vizuri ya maji ya nazi, alafu anafanya masaji kwenye tumbo la mtoto kuzunguka kitovu, anakandamiza hii misuli ya tumbo. Hizo ni mbinu ambazo zinasaidia kutoa gesi, lakini inaweza isiishe yote kwa sababu hali hii mara nyingi inaisha yenyewe baada ya mtoto kufunga miezi 3. Kwa hiyo kitu cha muhimu, kila mzazi anapaswa kuwa na uelewa, kuwa mvumilivu ili aweze kujua tu hii ni hali ya kawaida kwa sababu ya mabadiliko tu ya mfumo na ukuaji wa mtoto wangu.
Ndio.
Mama akipaniki ndio vile utampa kila dawa. Kuna wengine wanampa dawa za kienyeji, wengine wanaenda maduka ya dawa wananunua dawa, kitu ambacho tunaharibu mfumo wa ukuaji wa mtoto.
Muda wetu umetutupa mkono. Mtazamaji wa Sibuka TV, nadhani umejifunza kuhusiana na changamoto za unyonyeshaji hasa kwa mama na hatua ambazo mkunga wetu ametuelekeza inabidi tuweze kuzifuata ili tuweze kutatua changamoto hizi.
Ndiyo.
Hiki ni kipindi cha afya kinapatikana hapa hapa Sibuka TV, habari njema kwa wote. Unaweza pia kutupata kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube kama TVSibuka EAGT. Endelea kuwa nasi hapa, vipindi mbalimbali vinafuatia.